Mahitaji mengi kama vile uniform za shule, kuna magodoro tunahitaji, mashuka, tunahitaji bima za afya kwa wadada, tunahitaji kama pedi, tuna vitu vingi kama tunavyohitaji kama hivyo.
Kwenye upande wa chakula pia tuna shida nao kwa sababu tunakosa vyakula mbalimbali.
Wanafamilia, kwa kweli tuwe na huruma. Kuna watoto wanazaliwa wanatupwa kwenye mitaro, kwa kweli inasikitisha, na hao ndio unakuta wanaongeza wingi wa wale watoto wa mitaani.
Kitabu hiki nimetoa sadaka asilimia 40 ya mauzo ya kitabu hiki kuanzia leo hii. Nina kauli moja ambayo huwa inanipa nguvu sana kwa kila ninalolifanya katika maisha haya, nayo inasema thamini kisichoonekana. Leo hii tuna watoto yatima ambao hawaonekani, lakini kumbe hawa ndio viongozi wa kesho.
Jukumu la kusaidia watoto hawa sio la serikali peke yake, bali ni la jamii nzima. Kwa hiyo mimi na wewe tunawiwa kusaidia jamii hii. Kwa hiyo niwaombe kwa kila moja katika jamii, kwa kadri tunavyoguswa, tuweze kutoa mchango kwa kusaidia watoto hao. Nikupongeze sana kwa jinsi ambavyo ukuamua tu kusema kwamba utatoa kiasi kwa ajili ya kusaidia watoto yatima, lakini umekuwa specific kwamba unatoa asilimia 40 ya mauzo. Ina maana kwenye kila shilingi 100, shilingi 40 inaenda kusaidia watoto yatima.